Waziri Ummy Mwalimu ataja mkakati wa kupunguza maambukizi ya VVU kwa watoto wachanga. Serikali kupitia Wizara ya Afya imejipanga kupunguza idadi ya watoto wanaozaliwa na maambukizi ya VVU kutoka hapa nchini hususan kwa wakina mama. Hayo yamesemwa leo na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu wakati wa uzinduzi wa mpango mkakati wa pili wa miaka 5 wa tafiti na mafunzo katika masuala ya afya, jamii na lishe uliofanyika jijini Dar es Salaam. Waziri Ummy amesema kuwa serikali imejipanga kuja na mkakati wa kuhamasisha na kuhimiza kina mama wajawazito ambao bado hawajui hali zao kujitokeza kupima ili kuwalinda watoto watakaozaliwa wasiwe na maambukizi. Na nukuu, "Suala la mtoto kuzaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi halikubaliki. Tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kufuatilia watu ambao hawajaweza kujua hali zao za maambukizi wapatao 200,000 kwa kuwahamasisha ili kufikia malengo ya millennium ifikapo mwaka 2030." Aidha, amesema kwa takwimu za mwaka 2021 Tanzania imefanikiwa ambako asilimia 88 ya Watanzania wenye maambukizi wanafahamu hali zao, huku asilimia 98 wakiwa wanatumia dawa na asilimia 92 wamefubaza makali ya virusi hivyo kwa asilimia kubwa. Kwenye suala la matumizi ya dawa tuko vizuri, ambako asilimia 98 ya watu wenye maambukizi ya VVU wanatumia dawa, ambapo kati ya 92 wanatumia dawa za kufumbaza. Kwa hiyo kutokana na hivyo tumeweza kutatua changamoto za maradhi hayo. Uzinduzi huo ulihudhuriwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi, Balozi wa Marekani nchini Donald Wright pamoja na viongozi mbalimbali na wadau wa maendeleo ndani na nje ya nchi. Mimi naitwa Sigfrid Kiawike kutokea hapa Mandai TV. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.